Msongo wa mawazo ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana, lakini pia ni kitu ambacho kimewafanya wengi kutokuwa huru katika kutekeleza wajibu wao, lakini pia wanajikuta wakiwa katika hali ya kusononeka na kuwa wapweke kila mara ama kuwa na udhaifu wa kuweza kuwa na mambo ya muhimu katika kutekeleza wajibu wao wa kila siku ama kufanya shughuli ambazo zitawafanya wao kuwa na maendeleo. Kuna njia tofauti ambazo unaweza ukazitumia kuondokana na msongo wa mawazo kiurahisi na kwa haraka, lakini pia zitakufanya basi uendelee kuwa bora zaidi katika mambo tofauti tofauti. Hii ni DMendTV, binya subscribe button kama bado, tuweze kuwa pamoja katika mafunzo tofauti tofauti. Kulingana na utaalamu ambao umefanyiwa vipimo tofauti tofauti, imeonekana ya kwamba swala zima la kufanya mazoezi linasaidia sana mtu kuweza kuondokana na msongo wa mawazo. Na hii ni kwa sababu pindi ambapo unakuwa ukipasha mwili kwa mazoezi tofauti tofauti, ni kwamba kuna chemical maalum ambazo huwa zinazalishwa zenye kwenda kusaidia ubongo kupunguza kasi ya kuweza kuwa na vitu vya kufikirika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mazoezi moja kwa moja yatakusaidia sana kuweza kuondokana na msongo wa mawazo. Lakini pia njia nyingine ambayo imebainika basi kitaalamu ina uwezo wa kusaidia ni kwamba katika maeneo ambayo unakuwa labda umepumzika ama maeneo ambayo unakaa ama umelala, unaweza ukawasha mishumaa, na hii ni katika hali ya kukufanya wewe uweze kuconcentrate katika kitu kimoja ama kuzingatia katika jambo moja. Pengine unaweza ukawasha mishumaa hiyo ukawa unaitazama sana. Hii itakusaidia sana wewe kuweza kuondokana na msongo wa mawazo. Lakini pia kuna njia nyingine ya kufanya tahajudi, ni kwamba unafanya meditation, na hii inakusaidia wewe kuweza kuepukana na msongo wa mawazo kwa sababu utakuwa una focus na jambo moja ama akili yako utaituliza na jambo moja na utakuwa huru katika mfumo wako wa hisia. Kwa hiyo msongo wa mawazo utakuwa hauna nafasi kwa sababu hisia zako zitakuwa katika jambo moja la muhimu ambalo pengine ni kama tafakuri kubwa kabisa ya mfumo wa maisha yako. Lakini pia muda mwingi kama ukiweza basi tafuna hata Big G. Hii imebainika kitaalamu inasaidia sana. Ndio maana watu ambao wanatafuna Big G mara kwa mara wamekuwa ni watu ambao wanasahau vitu vingi sana, ama tunasema ni wepesi wa kusahau vitu vingi sana. Na kikawaida unapokuwa unatafuna Big G mara kwa mara, hii inakufanya kutokuwa na msongo wa mawazo ama kutokuwa na kuwaza vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Akili yako itakuwa katika tafakari na kuhisi utamu wa Big G, lakini pia inakufanya wewe uendelee kuwa na upande zaidi, hasa ule wa kutafuna Big G. Ndo maana unashauriwa kwamba kama labda unaenda kwenye issue ambayo inahusiana na tukio ambalo linakuhitaji usikilize sana, ama unaenda kusoma, haitakiwi usome ama usikilize huku unatafuna Big G, kwa sababu baada ya muda ukitoka katika hayo mazingira, hata kama utakumbuka, utakumbuka kwa uchache sana, lakini pia usipokwenda kujikumbusha tena ni rahisi kwa wewe kuweza kusahau. Kwa hiyo mara nyingi Big G imekuwa ikifanya watu waweze kusahau mambo tofauti tofauti, lakini pia kuwafanya wa relax, ingawa yenyewe imewekwa kama moja ya sehemu pia ya mazoezi ya taya, ingawa kubwa zaidi ni kwamba ni kwa sababu ya kupoteza msongo wa mawazo. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kazi ya Big G, sio kufaidika na utamu ambao unakuwa unatafuna, bali kazi yake ni kufanya mdomo wako kuwa fresh ama kunukia vizuri, lakini pia kukufanya wewe kuweza kuondokana na msongo wa mawazo ama kutofikiria mambo mengi sana ambayo yanaweza yakakuumiza. Ndio maana wakati wa kutafuna Big G basi unajikuta uko na happiness ama uko na furaha fulani hivi ambayo kiuhalisia unakuta nyuma kuna mambo ambayo yanakuzonga, lakini wakati ambao unatafuna Big G basi unakuta ile hali imeondokana ama hauna mawazo ambayo yanazidi kusumbua kichwa chako. Lakini pia kazi nyingine ya Big G basi ni kufanya mazoezi ya taya ama kuimarisha misuli ya taya yako, ingawa inashauriwa kitaalamu usizidishe sana kula hizi Big G kwa sababu zitachosha mishipa yako ya fahamu na mwisho wa siku utajikuta basi ukipatwa na matatizo ya kuumwa kichwa mara kwa mara, lakini pia kusumbuliwa na maumivu ya taya ama meno yako kuharibika kutokana na sukari ambayo inapatikana katika Big G. Lakini ni vizuri kuweza kutumia muda wako na marafiki ama ndugu. Hii itakuwezesha wewe kuweza kuondokana hali ya msongo wa mawazo. Tena hii ni kwa haraka zaidi kwa sababu Kiuhalisia mtakuwa mnapiga stori tofauti, mtakuwa mnabadilishana mawazo mawili matatu. Hii itakujenga sana na itakusaidia sana kuweza kuondokana na hali ya msongo wa mawazo. Lakini pia ikiwezekana, kama ni jambo ambalo unaweza kumwambia mtu ama kumshirikisha mtu, basi ni wakati sahihi wewe kuweza kumwambia mtu ama kumshirikisha mtu ili uweze kuondokana na msongo wa mawazo, kwa sababu imebainika kitaalamu kabisa endapo kama kuna jambo linakusibu kama vile linakusumbua katika akili, ukiweza kumwambia mwenzako na mkajadili mkabadilishana mawazo, ni kitu ambacho kinakusaidia sana kuweza kuondokana na msongo wa mawazo. Ndio maana jinsia ya kike ama wanawake wengi wamekuwa wakibadilishana mawazo tofauti tofauti, na mara nyingi wakikutana wao kwa wao basi huongea sana, kitu ambacho sisi wanaume unakuta tunasema huu ni umbea na nini, lakini kiuhalisia ni kwamba jambo hilo ambalo wanalifanya ni jambo muhimu sana, kwa sababu linawafanya waweze kuondokana na swala zima la mawazo, na hii inawafanya muda mwingi kuwa na furaha, lakini pia muda mwingi wanakuwa wanatabasamu na kucheka. Ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu kinawajenga wao kiakili, lakini pia wanakuwa sio watu wa kutunza mambo katika nafsi zao. Tofauti na sisi wanaume, unakuta jambo limekusibu basi unapambana nalo wewe mwenyewe, linakuumiza, hauna mtu wa kumwambia, kwa sababu ukiwa mwongeaji sana utaonekana kama ni mtu ambaye unazingua. Ingawa kiuhalisia inatakiwa tuwe watu waongeaji, kubadilishana mawazo 1 2 3, sema sasa, kwa sababu muda mwingine ya ubize na mambo tofauti tofauti huwa tunajikuta tukifa mapema kutokana na mawazo na msongo wa mawazo ambao tunakuwa tumejiwekea katika mifumo yetu ya akili. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia kuondokana mapema kabisa na msongo wa mawazo ni kwamba pata fursa na muda wa kucheka ama kuangalia vichekesho tofauti tofauti. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakufurahisha moja kwa moja, mfano kama vile kuangalia klipu za vichekesho. Ukipata nafasi basi cheka na wenzio. Hii inakuweka unakuwa more confident, unajiamini vya kutosha, lakini pia unakuwa huru katika kutekeleza wajibu wako wa kila siku, kwa sababu tabasamu lina mchango mkubwa sana katika afya ya mwanadamu, na hii inakufanya unazidi kukua kiakili, lakini pia unaimarika zaidi na zaidi. Kwa hiyo kucheka kuwe ni moja kati ya sehemu yako ya maisha, haijalishi ya kwamba utaonekanaje, lakini kucheka cheko ina msaada mkubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia jifunze kukubaliana na hali. Mfano, kuna mtu unakuta amekosea, lakini ni kitu kama anajaribu kupingana na ile hali ya kukosea. Kiuhalisia inatakiwa ukubaliane kwamba hapa nimeshaharibu, ndiyo, lakini jipe nafasi nyingine mpya ya kuweza kutengeneza. Wengi ni kwamba wamekuwa mfano kama wakikosea basi wanajutia, lakini pia wanajiona kama ni watu wakosaji sana katika hii dunia, lakini ni swala ambalo kimsingi sio sahihi, kwa sababu ya kupaswa uweze kukubaliana na hali ili uweze kutengeneza mazingira mapya ya kuweza kurekebisha kile kitu ambacho unakuwa umekosea. Na wengi wao ambao wanakubaliana na hali mara nyingi wanakuwa huru sana katika kufanya mambo mengi tofauti tofauti. Ndio maana kuna mwingine unaweza ukakuta ni muovu kupitiliza, yani amefanya uovu mmoja akaja akafanya tena uovu mwingine, ama akafanya tukio ambalo ni la kutisha jingine pasipo hata kuwa na wasiwasi wala shaka. Na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye ameshakubaliana, ama tunasema ni ile hali ya kujiweka kwamba liwalo na liwe. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ameshakubaliana na ile hali, ndio maana ana uwezo wa kufanya hivyo tena na tena. Ni tofauti na wewe ambaye unakuwa haujakubaliana na hali, yani unakuwa kama unapingana na hali ya uhalisia ambavyo ilivyo. Huko kupingana na hali ya uhalisia jinsi ilivyo, ndo hii inakuzalishia wewe msongo wa mawazo. Unajikuta ukiwaza mengi, ukifikiria na kujiona kama wewe ni mkosaji ama dunia imekutenga na vitu kama hivyo, na hii ni kwa sababu hujakubaliana na hali ya uhalisia, bado haujaachilia nafsi yako kuweza kuona kitu katika hali ya uhalisia. Kwa hiyo unajaribu kupambana na hali ili uiridhishe nafsi, lakini kiuhalisia unakuwa unajiumiza. Lakini pia njia nyingine ambayo inaweza ikakusaidia kwa urahisi zaidi kuondokana na msongo wa mawazo basi ni kusikiliza mziki ambao kwa namna moja ama nyingine unakuwa unaupenda ama unakupa hamasa fulani. Swala zima la kusikiliza mziki ni swala ambalo ni endelevu na lipo kila siku, na hauwezi ukapita sehemu ukakuta redio ama chombo chochote kile cha mziki hakijafunguliwa. Ingawa tumeshajitengenezea ni kama hali ya mazoea kwamba kila siku, kila mara lazima tuwe tunasikiza mziki na nini ama kusikiza redio na vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia ni kwamba hichi ni kitu ambacho kinasaidia wengi sana. Asilimia kubwa ya watu wengi wanaondokana na msongo wa mawazo kwa kupitia kusikiza miziki ambayo wanaipenda wakati mwingine, ama nyimbo ambazo zinawabadilisha katika mfumo wa hisia zao, wanajikuta wakiwa na mawazo chanya zaidi kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo pata nafasi ama muda wa kusikiza mziki. Usiwe ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine basi wewe ukikaa sehemu basi kumetulia basi unakaa hivyo hivyo. Ingawa sawa kuna mazingira mengine yakiwa yametulia inasaidia, ila sio kila wakati, kwa sababu ikiwa ni kila wakati hii itakufanya muda mwingine uweze kurudiana tena na hali ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo ukipata nafasi, sikiza mziki, sikiza nyimbo ambayo unaipenda. Hii itakuondolea msongo wa mawazo na itakufanya usiwe unafikiria vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaumiza. Lakini pia njia ya mwisho ambayo kitaalamu inasaidia zaidi ni kwamba inatakiwa uwe ni mtu ambaye unavuta pumzi ya kutosha. Hii tunasema unaingiza pumzi yako kwa kina kutoka labda puani ama mdomoni hadi tumboni, kisha unakuwa unaitoa taratibu. Hii inakufanya uweze kuondokana na hali ya msongo wa mawazo, lakini pia inaufanya mwili wako kujisikia uko huru, lakini pia kuna vitu ambavyo huongezeka katika mfumo wa mwili wako na kukufanya wewe kujisikia amani zaidi, lakini pia kuwa huru zaidi. Kwa hiyo inatakiwa wakati mwingine tuwe na akili kama za watoto wadogo. Ndio maana watoto wadogo kwao msongo wa mawazo ni kitu ambacho hakiwasumbui sana, na hii ni kwa sababu hawachukulii mambo ama tunasema hawatunzi mambo. Mtoto unaweza ukampiga hapo mpaka ukamuumiza na nini, lakini akiishalia hasira zikiisha, baada ya hapo baadaye atakurudia tu na ataendelea kukuita kama ni mama, kama ni baba, wala hatakuchukia, na utaona ataendelea kuwa na furaha kama kawaida, lakini pia upendo wake bado utaendelea kuwepo. Kwa hiyo wakati mwingine inatakiwa tuwe na akili kama za watoto wadogo ili tuweze kusahau mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakuwa yanaumiza. Ingawa ni ngumu, ila hii itakusaidia sana na kukuweka huru. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye unabeba mambo. Umekwazana na mtu, kama basi hata una hasira labda umekwazana na mtu, basi sema hata kitu ambacho kitakufanya wewe kuwa huru, au mwambie, ikiwezekana mwambie hapo hapo kama amekukosea, ili uondokane na ile hali ya kutunza vitu katika moyo wako. Niseme asante sana na nikushukuru kwa time yako. Tukutane katika makala nyingine, na hii ni DMendTV. Binya subscribe button, like, share, comment. Niseme asante.